Shukuru, ninakuabudu, ninakutukuza mchana wa leo. Umekuwa baba yetu, umekuwa mwalimu wetu, umekuwa msaada wetu, umekuwa kimbilio letu. Wakati Bwana tumekuwa na machozi, tumekuletea ukatupangusa. Tumekuwa na shida mbalimbali, Bwana umetuondolea. Mchana wa leo Bwana tumesimama mbele zako tukiwa tayari kupokea neno lako, na tunaomba ya kwamba Bwana neno lako linapoingia ndani ya maisha yetu, tunaomba ya kwamba Bwana mazao yakapatikane katika asilimia 30, 60 na 90, hata ikiwezekana 100% katika jina la Yesu. Mchana wa leo tunaomba Roho Mtakatifu unayechunguza roho wa Mungu, ukachunguza roho wa Mungu mchana wa leo, na ukaweze kuleta neno ambalo litaweza kuinua mtu katika maeneo haya katika jina la Yesu. Bwana, tumekuja kwa ajili yako Mungu wetu, tumekuja kwa ajili ya wewe kunena na mioyo yetu na kutuelekeza katika njia yako katika jina la Yesu. Tunanyenyekea chini ya miguu yako, tunanyenyekea Bwana, ili wewe ukachukue usukani kunena na kila hitaji ndani ya mioyo yetu. Asante kwa sababu Bwana, tunapoleta mtumishi wako mbele zetu, tunamtangaza na damu ya Yesu, tunanena upako mpya juu ya mafu, juu ya hekima yake katika jina la Yesu. Mtakase Bwana, funike na damu yako Bwana, mnenee Bwana anapofungua kinywa chake mchana wa leo, wacha mambo ambayo amekusudia yakaingie kinywani mwake na akanene kulingana na vile mbingu imekusudia. Jehova Mungu, tunakushukuru. Mtumie tu siku ya leo kama vile haujawahi kumtumia mara nyingine. Wacha tukufu za Roho Mtakatifu ikachukue nafasi hii na kumtumia mtumishi wako akaweze kukutana na kila hitaji ya watu wako waliokuwa katika mlima huu, ili kusipatikane mmoja atakayeondoka pasipo hitaji yake kutimilika katika jina la Yesu. Mchana wa leo naomba tu ya kwamba Yesu, wewe uliyetufia pale msalabani, wewe uliyekomboa kanisa, wewe ambaye ni mwanzo tena mwisho wa kanisa, tunaomba hata leo mchana wa leo ukajithibitishe, ukajidhihirishe na kujithibitisha kwamba wewe ni Mungu ya kanisa. Kutana na kila hitaji katika mchana wa leo, kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Nataka tusikae chini mpaka mchungaji afike hapa mbele, mpaka mhubiri afike hapa mbele, tupige makofi yetu, ikiwezekana tumshangilie Bwana, maana hivyo ndio kupokea ule uhitaji wa kile tunahitaji katika maisha yetu. Karibu sana mchungaji, Mungu akubariki na akudumishe. Amen.
Amen. Sasa tunaenda kuingia kwa neno la Mungu kwa sababu kuna mambo ambayo Bwana angependa tuyasikie kupitia kwa neno lake likapate kutubariki. Na tunaenda kusikia neno la Mungu. Tunaongea habari ya kumtafuta Mungu. Amen. Nasikia tuongee habari ya kumtafuta Mungu. Tunaenda kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, Isaya 55 mstari wa 6. Biblia inasema namna hii, inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, muiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Bwana asifiwe sana.
Maandiko inatangaza kwa watu wanaotafuta Mungu, watu watakaomtafuta. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya ya kwamba tumtafute maadamu yuko karibu. Na wakati wa kumtafuta, Biblia inasema kwamba tumuite. Mtu mbaya aachane na njia zake mbaya, amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kumtafuta Mungu inaonyeshana ya kwamba kuna majukumu ambayo mtu atayachukua kama mwanadamu. Kuna nafasi umepewa wewe ambao unatafuta Mungu, sisi ambao tunamtafuta Mungu, kuna nafasi ametupatia ya kwamba tuangalie njia zetu na tuangalie mambo yetu ili akaweze kutukaribisha. Maana anasema sio Mungu wa mbali, yeye ni Mungu wa karibu kwa wamtafutao, wanaotafuta Mungu huyu. Anasema ako karibu wakati tunamtafuta. Lakini kuna jambo ambalo Biblia inaongea, inasema mtu huyo ambao anachukua hatua ya kwenda kumtafuta Mungu lazima kwanza atengeneze mambo yake. Haleluya! Ya kwamba ni lazima mtu ambaye anatafuta Yehova, mtu ambaye anatafuta Mungu wa uzima, kama unatafuta Bwana Yesu, lazima utengeneze njia zako ili ukaweze kupata rehema na neema ya kukusaidia katika wakati wa kumhitaji huyo Mungu. Neno linasema ya kwamba mtu mbaya na aache njia zake mbaya na amrudie Mungu, naye Mungu atamsamehe. Haleluya! Ya kwamba ni mtu mgani mbaya, mtu mgani mbaya ambao Biblia inasema, ni mtu gani mbaya ambao neno la Mungu linasema ni kwamba yule mtu ambaye ameenda kinyume, mawazo yake yakamuongoza katika njia ya kutoona Mungu, ya kutothamini Mungu aliye hai, ya kutothamini wokovu na mambo ambayo Bwana ameyatoa yawe msaada katika maisha yetu. Maana Mungu angetaka atuongoze, angetaka atupeleke katika habari ya kumwona yeye na kuona uzima na ushindi wake. Lakini wakati mwingine mawazo ya wanadamu yanawatoa katika mahali pa kumwona Mungu. Basi Mungu anaona mambo hayo yakiwa mabaya. Mawazo ya watu yanawatoa katika njia za Bwana, yanawatoa katika habari ya sheria za Bwana, wakaenda katika mawazo yao, wakafanya mambo yao, wakafanya vile wanataka wao wenyewe. Hapa ndipo neno la Bwana linasema mtu mbaya na aache njia zake mbaya na amrudie Bwana, naye atamsamehe kabisa. Haleluya! Mungu anasema ukibadilika, Mungu anasema ukijiweka sawa, Mungu anasema ukimrudia, ukitafuta Mungu aliye hai anaweza kupatikana, maana yeye si Mungu wa mbali, yeye ni Mungu wa karibu. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anaweza kupatikana. Haleluya! Ambia mwenzako Mungu anaweza patikana. Mungu anaweza patikana. Anasema niiteni maadamu niko karibu. Mungu anatangaza mambo mazuri sana. Mpendwa, Mungu anatangaza mambo mazuri sana. Anasema the only thing can hinder you from accessing to where God is, it is your iniquities. Ya kwamba kile kitu ambacho kinaweza kukuzuia usipenye kumwona Mungu ni kwamba ni wakati wewe umetembea katika dhambi zako, katika mambo mabaya ambayo Mungu anachukia. Kwa hiyo atakuwa Mungu wa mbali kwako. Yeye ni Mungu wa karibu, anasema niiteni madamu niko karibu.
Mtu mbaya na aache njia zake mbaya. Haleluya. Yani, you have to forsake your corruptible way. Mambo ambayo yanaharibika uyawache, uyachane nayo, kwa sababu unataka Mungu akaonekane katika njia zako, katika maisha yako. Unataka Mungu akaonekane, na huyu Mungu anapeana nafasi. Haleluya. Mungu anapeana nafasi kwa mtu, mtu atengeneze mambo yake. Mungu anasema aliye na mawazo mabaya aachane na akuje kwangu, maana mimi ninaweza kusamehe, ninaweza kubadilisha na nitamsamehe kabisa. Haleluya. God is a forgiving God. Hallelujah. Our God is merciful. Na Mungu wetu ana uwezo wa kusamehe. Wakati umemfungulia moyo wako, wakati umemfungulia mawazo yako, wakati umempatia maisha yako, umemwambia ingia ndani, tembea pamoja na mimi, nifundishe njia zako, nifundishe Bwana. Maana huyu Mungu mpendwa, kuna siku ambayo hakutakuwa na nafasi ya kutengeneza mambo yetu, lakini leo Bwana ametupatia nafasi, amekupatia nafasi umtafute, amekupatia nafasi utengeneze mambo yako, ya kwamba akaweze kukupatia nafasi ya kuona utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anasema tumtafute, na ni Mungu ambaye anasamehe. Karakta ya Mungu, Bwana asifiwe sana. Anasema ni Mungu anasamehe mabaya. Kwa hivyo anasema mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Mungu wetu anakaa namna gani? Ana karakta gani? Ni Mungu wa haki, Mungu mtakatifu, Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, Mungu wa ushindi, Mungu ambaye ni yote ndani ya yote. Kwa hivyo kama unatafuta Mungu, unafanya vizuri mpendwa, lakini kuna tangazo Mungu amefanya ya kwamba watakaomtafuta watengeneze njia zao. Jina la Bwana libarikiwe. Watengeneze mambo yao ili akaweze kuonekana katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Zaburi ya 32 mstari wa 6. Kwa hiyo kila mtu mtauwa akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapotengeneza njia, unapotengeneza mapito yako, unapotengeneza mawazo yako, Biblia inakuita mtauwa, na maandiko inasema kwamba mtu mtauwa akutafute wakati unapatikana. Na kile ambacho utakifanya ni nini? Unajua mtu akishasafishwa anakuwa mtauwa wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anakuwa mwenye haki wa Mungu. Ukishaondolewa makosa, ukiondolewa kile ambacho kinasimama kati yako na Mungu, maandiko inasema huyo mtu mtauwa akutafute wakati unapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Wakati wa shida, wakati wa matatizo, utakapokuwa mtauwa wake Mungu, utakapomtafuta Bwana atakusaidia. Wakati wa mafuriko, hii mafuriko sio ile ya mvua, wakati wa maji mengi ya mafuriko hayatafikia mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu ako mikononi mwa Yesu, ako katika mikononi mwa Mungu, amefichwa na Jehova, amepata mahali pa msaada, mahali pa kutegemea, mahali pa kusimama. Bwana asifiwe sana. Unajua ile kitu inahinda your blessing. It is very near you that if you can only rectify your ways, you can see God. You can see your miracle. Bwana asifiwe sana. Iko karibu na wewe sana. Kile kitu ambacho Bwana anataka ni uwe mtu mtaua, maana utamuita Mungu wakati anapatikana, na anasema wakati wa dhoruba hazitakufikia, wakati ya maji ya mafuriko hayatakufikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu atakuinua.
Utajua kumtafuta Mungu, wakati utajua kusimama na Mungu, wakati utajua what it takes to be before the God Almighty. Haleluya. Unajua ni jambo la kutisha kusimama mbele za Mungu aliye hai, lakini yeye hupeana neema. Bwana asifiwe sana. Na yeye hupeana neema katika jina la Yesu. Na ndio unakuta jina la Yesu ndilo tumepewa, limebeba msamaha wetu, litutakase, lituoshe, tukubalike mbele za Mungu. Sisi ambao hatukufaa kumwita huyu Mungu, sisi ambao tulikuwa wabaya, akatuweka Yesu karibu. Wakati maasi yetu yalikuwa yamesimama mbele za Bwana, Yesu akajitoa akuje akuwe sadaka, asimame kati yako na Mungu, ili wewe unapokuja ukasamehewe maasi yako na dhambi zako na makosa yako. Haleluya. Uko na safari ya kwenda katika ulimwengu huu, katika dunia hiyo, katika safari ya maisha. Uko na safari mbele yako ambayo utategemea nani kama si Mungu? Utamtegemea nani kama si Yesu? Akusaidie, akufikishe mahali ambapo anataka wewe uwe, katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua lazima ujifundishe kutafuta Mungu. Lazima ujue kusimama na Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua lazima utafute Mungu, maana kuna changamoto zingine utakutana nazo. Hata basa hatakuwa mbali, hatakuwa karibu na wewe, na Mungu ako karibu na wewe akusaidie. Haleluya. Lazima Mungu atakuwa hapo wakati unapita changamoto, wakati unakutana na maji mengi. Mpendwa, lazima ujue kumtafuta Mungu ili akakusaidie wakati wa mahitaji yako katika jina la Yesu. Haleluya. Na kitu kizuri ni kwamba kuna siku ya Yesu atachukua sisi kwenda mbinguni. Siku hiyo hakutakuwa mtu wa kutengenezea mtu mambo. Siku hiyo ni wewe na moyo wako na Mungu wako. Vile utakuwa ndivyo utaenda, vile utakuwa ndivyo utachukuliwa. Tarumbeta itakapolia, hautakimbia kwa mzee wa kanisa, hautakimbia kwa mchungaji. Wewe vile ulimjua Mungu, hivyo ndivyo utakavyokwenda, kwa sababu hivyo ndivyo ulishika neno. Mwambie Mungu akakusaidie. Mwambie Mungu akakupe neema, akakupatie msaada wake ya kwamba you can stand for the faith that you believe the Son of God is in you. Bwana asifiwe sana. Unajua akiwa ndani anamfanya mtaua, unaelewa baba yake, unajua njia zake katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Faida ya kumtafuta huyo Mungu ni kwamba tunapomtafuta yeye, anatupatia uzima, anatupatia kuishi, anatupatia ground ya kusimama katika utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Amosi 5 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba tumtafute yeye Mungu. Tumtafute yeye Mungu na yeye atafanya kitu. Kuna kitu Mungu anafanya kwa watu wanaomtafuta, wanaotengeneza njia zao, wanaoosha mioyo yao. Kuna kitu Mungu hufanya, hawachi watu wake hivi. Aliambia Israeli katika kitabu cha Amosi 5 mstari wa 4. Amosi 5 mstari wa 4, Biblia inasema namna hii, inasema kwamba maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mutaishi. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu kuna maneno anaachilia, na mambo anayoachilia ni kwamba anaambia nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi. Kwa hivyo Mungu ni Mungu wa karibu. Tunapomtafuta anaweza kutusaidia, na kutafuta Mungu kunaunganishwa na maisha. Haleluya. Kunaunganishwa na sisi na kitu kinaitwa kudumishwa, ya kwamba unapomtafuta Mungu, maandiko inasema ya kwamba utaishi. Kwa hivyo baraka ambazo utapata kwake zitaishi. Haleluya. Ukipata baraka kutoka kwa Mungu, Mungu atafanya ziishi. Biblia inasema nitafuteni nanyi mtaishi. Haleluya. Ile uponyaji Bwana akileta kwako, analeta uponyaji wa kuishi.
Ile baraka Bwana anaenda kuachilia kwako, anaachilia baraka iliyo hai, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye hai, na kitu anaachilia ni uhai ndani ya mioyo ya watu, ndani ya maisha ya watu. Kitu anaachilia ni uzima na amani na baraka zilizo hai. Kwa hiyo Mungu anasema nitafuteni nanyi mtaishi. Haleluya. Kuna mambo yamekufa ndani yako. Je, kuna kitu kimepotea? Je, kuna milango imefunguka? Mtafute Mungu na yeye ataweka faida zake, na faida zake ni hizi, ya kwamba atakufanya uwe hai katika mambo yako, yatakuwa na uhai katika jina la Yesu. Imani yako itakuwa hai. Kumtegemea Bwana kwako kutakuwa hai. Wakati wa mafuriko, Biblia inasema maji mengi hayatakufikia. Yuha atakupatia mabawa ya kuenda na kuvuka katika jina la Yesu. Atakusaidia huyu Mungu kwa sababu ana uwezo, ana mamlaka, ana nguvu nyingi, na kile anasema atafanya watu waishi. Bwana asifiwe sana. Mungu aachilie hiyo neema ya kuishi. Kile ambacho unapata kikaishi katika jina la Yesu. Kile ambacho anakukabidhi kikaishi katika jina la Yesu. Tumekataa baraka kuibiwa na kukufa katika jina la Yesu. Maana Mungu ni Mungu wa uhai, na anasema ataachilia uhai, ya kwamba nitafuteni nanyi mtaishi. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu, tafuta Mungu aliye hai. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu ako hai, si Mungu amekufa. Ni Mungu aliye hai. Katika mioyo yetu ako hai, katika njia zetu ako hai. Tunaweza kutembea na yeye, tunaweza muona, tunaweza ona akifanya mambo, maana yeye ako hai. Kumbe kuna faida ya kutafuta Mungu. Oh, mpendwa, tafuta Mungu. Anasema ukimtafuta utaishi. Hey, Mungu anaishi. Haleluya. Mungu anaishi na anasema wamtafutao wataishi. Kwa hivyo kama tutaishi, si kuishi tu hapa duniani, hata milele yote tutaishi. Yaani hata milele yote tutaishi kwa sababu Mungu wetu ako hai. Baraka zako haufai kunyang'anywa na mtu, kwa sababu kama zimetoka kwa Mungu aliye hai, atafanya atazisustain ziwe hai na zibaki kwako. Oh my God, yaani kwamba ataachilia uhai. Unajua mahali pana uhai pana sauti. Bwana asifiwe sana. Mahali pana uhai pana sauti. Kwa hivyo kutakuwa na sauti ya Mungu katika vitu vyako, katika maisha yako. Mungu anaenda kuachilia uzima katika jina la Yesu. Kile kinazaliwa na Mungu sana kilituambia kina ushinda ulimwengu. Haleluya. Na kile Mungu anazaa kiko na uhai. Haleluya. Kinakuwa na uhai hata baraka, yaani hata nini nyimbo zetu zinakuwa na uhai. Hey, praise the living God. Hata maombi yetu yanakuwa na uhai. Yaani unaomba unasikia upenyezo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu yuko hai, Mungu tunayemwabudu. Na anasema tumtafute na sisi tutaishi. Haleluya. Kwa hivyo wewe ambaye unasifu Mungu, sifu na uombe, usisifu tu kusifu. Sifu na uombe, ataleta uhai ndani ya maisha yako. Na utasimama sasa, kile utakuwa ukisema sio nyimbo, ni uhai unaachilia kwa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Kile ambacho unafanya, unajua nyimbo nazo zina maneno yake. Bwana asifiwe sana. Juda aliambiwa Juda ndiye atakwenda mbele, na alikuwa mtu wa sifa katika Israeli, alienda mbele. Sema hivi itakuwa hatutaki maneno mengi, tunataka Yuda atangulie, aweke wimbo, na atakapokuwa ametangulia namna hiyo, Josafati akaambiwa hiyo jeshi inatosha. Ikiingia hiyo wimbo ilikuwa hai, ilifanya watu wakachanganyikiwe, adui wa Mungu akachanganyikiwa, nguvu za Bwana zikashuka, wakaanza kupigana wenyewe, kwa sababu God intervened. Haleluya! Mungu alishuka akaingia katika mahali pale, akaleta usalama, akaleta uzima katika jina la Yesu. Nini kimekufa kwako? Amuka, tafuta Mungu.
Maana anaishi, atafanya turudi hai katika jina la Yesu. Ni maisha ya wokovu, hausikii ladha yake tena. Amuka tena, omba Mungu wa mbinguni. Na kama ulienda kwa njia mbaya, Biblia inasema aliyekwenda kwa hizo njia anirudie, na mimi nitamsamehe kabisa, nitamsamehe kabisa. Haleluya! Unajua kuna wakati watu wa Mungu, wacha nikwambie, kuna wakati unafika, wakati mwingine unamwambia Yesu, nimekuja tena. Wewe cheza na hiyo wokovu. Tuliokoka na tutaokolewa siku ile. Haleluya. Kuna wakati unafanya vitu mbele za Bwana, unafanya unasema Baba, wacha tuanzane tena upya. Leo nimekuja tuanze hapa safari. Maana karakta ya Mungu vile unaijua na ile mambo unakutana nayo unaona haipelekani. Lazima utengeneze mambo yako. Lazima utengeneze njia zako. Lazima utengeneze mambo yako na Mungu, kwa sababu hapo ndipo chanzo cha kukupeleka umbali ambao utakwenda na huyu Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu. Haleluya. Shuka, wacha kukaa uking'ang'ana. Unang'ang'ana na mambo, unang'ang'ana na mambo. Shuka mikononi mwa Yesu. Mwambie siri zako, mupe moyo wako. Wewe unang'ang'ana, unasema ndio, unasema ninajua. Wewe shuka, shuka kwa Bwana Yesu. Mwambie sasa nimeshindwa, Bwana nisaidie. Haleluya. Biblia inasema kwamba wamtafutao wataishi. Kwa hiyo ataachilia baraka ya kuishi ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Haleluya. Hey, humble yourself before the Lord and he will lift you up. He will give you power. Atakupatia uwezo, atakupatia baraka, ataachilia maji yaliyo uzima ndani ya moyo wako. Unajua Biblia inasema anatupatia bure. Anasema aliye na kiu akuje akunywe. Unajua saa nyingine tuna shauku ya kumuona Mungu, lakini hatujui jinsi ya kwenda kwake. Tunafikiria kwa mawazo, na mawazo hiyo pengine inaweza kutupotosha. Kwa hiyo Baba akatuambia aliye na mawazo aachane na mawazo mabaya. Kwa hiyo ukisikia mawazo inakwambia Yesu hawezi onekana, wachana na hiyo mawazo. Shuka mbele zake, mwambie Bwana, mimi nimekuja vile nilivyo, sina nguvu, sina uwezo, nimekuja namna hii, nisaidie. Haleluya. Niokoe, nisamehe, nitetee. Maana hiyo wokovu utabeba mpaka lini na ikusaidie? Kwa nini nibebe wokovu na mwisho wa maneno yote nikose kusaidika na hiyo wokovu? Kwa nini nibebe wokovu jina la Yesu? Nitembeage tu hapa nikisema niko na Yesu moyoni na siku ya mwisho nikataliwe? Kwa nini niende na Bwana, niingie kanisani siku zote, nikuje na wapendwa, lakini siku ya mwisho Bwana anaposhuka nisikie jina yangu hakuna? Bwana tusaidie. Bwana tusamehe. Anasema atamsamehe kabisa. Yule mtu anasikia mawazo inatoka kwa Mungu. Rudi, kwa sababu kwa Mungu utaishi katika jina la Yesu. Isaiah 45:19. Isaiah 45:19. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza. Sikuambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, na nena mambo ya adili. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba wakati Mungu alitangaza habari ya kumtafuta, wakati Mungu alitangaza habari ya wamtafutao, alisema mimi sikusema nikiwa nimejificha, sikusema nikiwa nchi ya giza, sikusema nikiwa mahali ambapo hapawezi onekana. Mungu alisimama peupe akasema kwamba kwa Yakobo, ya kwamba wamtafute. Haleluya. Mpendwa, unaniangalia namna gani? Si tumesoma na wewe hili andiko? Inasema namna hii, sikusema kwa siri. Kwa hivyo hakujificha mahali ati anasema anatumana siri fulani katika mahali pa nchi ya giza. Sikuambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki na nena mambo ya adili. Anasema mambo ya haki, mambo ya adili, akiambia watu wakimtafuta wataishi. Nakwambia kweli kabisa, Mungu atafanya uishi. Akisema atakupa ushindi, Mungu hasemi kitu ambacho hafanyi. Anasema, anataka kumaanisha,
Akikwambia jambo lolote, wewe fanya kama vile anavyokuambia, kwa sababu hasemi kitu ambacho hawezi akafanya, na hakujificha. Alisema hakuwa gizani wakati aliambia watu wamtafute. Wakati aliambia kizazi cha Yakobo, nitafuteni, alisimama peupe. Haleluya. Anasimama peupe hata mchana wa leo amesimama peupe katika madhabahu, anasema tafuteni uso wangu. Bwana asifiwe sana. Wewe uko na matarajio makubwa, uko na matumaini makubwa ya kumwona Mungu, lakini ni nini unachokifanya katika maisha yako, katika njia zako ya kuhakikisha huyu Mungu, kwa sababu amesema maneno ya adili, maneno ya haki kwa wamtafutao, watakapomtafuta, anasema kwamba yeye ameachilia maneno ya haki na maneno ya adili na ajifichi. Haleluya. Mara mingi wanadamu wanafikiri Mungu alijificha huko mbinguni. Kwa hiyo mawazo yao wanapotembea wanajuaga ya kwamba wanaona watu. Wanaona watu, wanadamu wanaonaga watu. Mungu atusaidie. Kumbe Mungu hakujificha, ako wazi pale mahali peupe. Anaweza kuangalia ulimwengu yote, anaweza kuangalia mioyo ya watu, anaweza kutuona, anaweza ona fikira zetu, anaweza jua mawazo yetu. Unakuta mtu anajificha wazee wa kanisa, anajificha mchungaji. Utasaidika na nini? Mungu anakuona. Mimi nitakosa kukuona. God is seeing you. Bwana asifiwe. Mungu anakuona. Sasa utafaidika na nini? Mungu hayuko sirini, ako mahali peupe na anaona. Anasema kwa wale wamtafutao ya kwamba hakuwaambia wamtafute bure. Kuna liwaa, kuna jambo ambalo, kuna tuzo, kuna kitu atakupatia baada ya kuwa mwaminifu, baada ya kuachana na njia mbaya. Na anasema atakusamehe, atakurejesha, atakusaidia. Huyu ni Mungu wetu. Haleluya. He is full of mercy. Na ile kitu tumepewa nafasi ya neema. Saa hii tunaishi wakati wa neema. Kama ingekuwa ile siku ya Musa, siku ya Musa kulikuwa changamoto, lakini siku zetu ni siku ya neema. Haleluya. Tumshukuru Yesu kwa sababu alileta neema. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ulimwengu wa Mungu hauko mbali, iko karibu sana. Iko wapi? Hapa. Haleluya. Iko kwa moyo wa mwanadamu. Ulimwengu wa Mungu, kama unataka ku access the throne of God, iko katika moyo wako. Jinsi unavyomtafuta, jinsi unavyojiweka, hivyo ndivyo anajifunua kwako katika jina la Yesu. Yeremia 29:13. Mungu anasema tumtafute kwa moyo, tumtafute kwa moyo. Elewe moyo wako na uelewe Mungu anaishi. Mungu ako pamoja nami kila wakati. Mungu hapungushwi na kitu, hapungukiwi, hapungukiwi hata wakati wapendwa hawako karibu, Mungu ako hapo na wewe. Amen. Hey. Akusaidie, akupe nguvu za kushinda katika jina la Yesu. Maandiko inasema Yeremia 29:13 inanena na inaongea namna hii. 29:13 ya Yeremia. Maandiko inasema hivi, nanyi mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Bwana asifiwe sana. Ya kwamba Mungu anasema wamtafutao watamuona. Lakini kuna kitu, kuna masharti ambayo Bwana anasema tumtafute kwa mioyo yetu yote, with all our hearts. Kwa hivyo Mungu anapatikana na anafanya tuishi na anafanya mambo yaendelee, lakini anasema mtanitafuta mtaniona. Wakati gani? Wakati mtanitafuta na mioyo yenu yote. Je, unatafuta Mungu namna gani? Je, umempatia asilimia gani katika maisha yako? Umepatia Mungu asilimia gani katika moyo wako? Maana maandiko inasema nanyi mtanitafuta na mtaniona, wakati mtanitafuta na mioyo yenu yote. Kwa hivyo ni Mungu wa baraka, Mungu wa uzima, Mungu wa
Ya kwamba mpe Mungu moyo, mpe Mungu moyo nafasi katika maisha yako, katika moyo wako, katika mambo yako. Mpe Mungu nafasi, maana vile unavyompenda, vile unavyomtumikia, vile ambavyo huwezi taka adharauliwe, vile huwezi taka jina lake liaibishwe, hiyo moyo wako unajitoa, unalipa gharama hiyo. Biblia inasema kwamba utampata wakati unamtafuta kwa moyo wako wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu amekataa kupimiwa moyo, anataka kupewa yote. Haleluya. Hii upendo ya nusu hataki. Yesu anataka upendo yote, umpatie, umtumikie, umuombe yeye, kwa sababu anasema umtafute kwa moyo wote. Jina la Bwana libarikiwe. Nao Mungu ni mwema kwa sababu ametupatia nafasi ya kwamba tutakapomtafuta tutaishi. Tutakapomtafuta kuna vitu ambavyo anaenda kufanya katika Zaburi ya kwamba hakuna nguvu zitakuja wakati wa magharikiso. Bwana atakupatia nguvu za kupaa na kuenda mahali ambapo huwezi fikiwa na nguvu na uwezo wa adui, katika jina la Yesu. Ya kwamba Mungu atakuficha, yaani atakupatia uzima ndani ya moyo wako unapomtafuta kwa moyo, unapompatia nafasi katika maisha yako. Unajua Mungu anataka moyo. Haleluya. Anataka yale ndako. Yaani anataka roho za watu aweze kutembea na wewe, na hapo akiingia analeta utukufu wake ukung'arie katika maisha yako, katika jina la Yesu. Ya kwamba unapokaa mtakatifu unamfurahisha Bwana sana. Wakati unaenda mbele zake kumwambia Baba, nimekuja, Baba nisamehe, nisaidie, nipate nafasi, ukanipe nafasi ya kuona uweza wako. Najua unadili na wewe mwenyewe kwanza, ndio Mungu sasa achukue nafasi kwako katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na katika mchana wa leo mwambie Bwana ya kwamba akakusaidie kama moyo wako unasikia umechoka, Umechoka, haujui ni namna gani unasikia. Nataka nikuambie kuna habari njema kwako ya kwamba Mungu anasema utakapomtafuta na moyo wako atapatikana kwako. Kuna habari njema. Umeenda, kuna mambo imeenda mrama, kuna mahali ambapo umeona hapa ni kama hakuna uhai, hakuna uzima, kuna ugonjwa umekuingilia, kuna vita unapigana katika maisha yako. Mungu amesema umtafute, mfungulie moyo. Unajua Yesu anasema ako karibu mlangoni, anabisha, na mtu atakayemfungulia ataingia, watakula pamoja na yeye. Kitu ambacho kinahitajika ni ufungue moyo wako kwa neno la Bwana, ufungue neno lako kwa mambo ya Mungu, fungua neno lako moyo wako kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, na wewe utaona Mungu akitawala hali zako. Kwa sababu tumeumbwa hivyo. Wakati mwingine unakuta tunahitaji Mungu aingie katika mahali pa ndani, pale pa ndani, mahali pa siri pa mioyo yetu, lakini yeye anasema hataongea katika mahali pa giza, mahali hapawezi onekana, anaongea peupe. Huyu Mungu, Bwana asifiwe sana. Anaweza kusaidia mtu anaposimama na ahadi zake. Tusimame tu na miguu yetu tunapomuomba Mungu katika jina la Yesu, ya kwamba neema ya Kristo ikatusaidie kuona uweza wake Mungu wa mbinguni, kuona